Rangi hii ya poda imetumika katika nembo ya vita dhidi ya saratani, pengine kusisitiza jinsi saratani ya matiti inavyoathiri zaidi wanawake kuliko wanaume. Kwa miaka mingi, saratani nyingi zimekuwa zikidhaniwa kuwa ugonjwa unaoathiri zaidi matajiri kutokana na kwamba asilimia kubwa inayochangia maradhi hayo ni mfumo wa maisha. Lakini kadri siku zinavyosonga, mambo yamebadilika. Kuna mengi ambayo yameratibiwa kuongeza hatari ya saratani ya matiti kama vile mionzi ya kemikali za viwanda, kiwango cha juu cha insulin mwilini, kurithi chembe yenye kasoro katika familia na uvutaji wa sigara. Lakini kwa kiwango cha asilimia 30 hadi 40, lishe pia imeonekana kutuchongea na kutuweka hatarini.
Kenye unakula ni muhimu sana. Ukiwa mtu mwenye anakula tuseme vitamins, fruits na vegetables throughout iko present kwa diet yako, utapata ya kwamba chances zako ya kupata saratani ni ngumu sana.
Nyama haswa ile ya kuchoma ikisemekana kuwa hatari zaidi, na sio tu kutokana na mafuta mengi, bali kutokana na jinsi inavyotayarishwa.
Hiyo nyama ikichomwa juu ya charcoal, juu ya makaa, inapata vitu zenye tunaita carcinogenic substances zenye zinafanya zenye zinasababisha kupata kansa kwa mwili. Sasa kenye nitasema sana sana watu wapunguze hii nyama ya kuchoma, si kitu ya kukula kila weekend mtu amekaa chini na nyama choma.
Kwa upande mwingine, mafuta ya kupikia yakionekana kuwaponza wengi.
Kwa sababu tuko na mafuta mingi sana dukani zenye ziko maji maji, lakini hata wakati wa baridi ikikuja unapata mafuta kama hizo huko chini zinashikana. Hizo mafuta aina hiyo si mzuri, inataka mafuta yenye hata kukiwa na baridi bado inabaki liquid, bado inabaki maji maji.
Lakini la kutia moyo ni kwamba vyakula vya kutukinga na hatari ya magonjwa mengi ikiwemo saratani hii vipo kwa wingi na wala havina bei ghali. Sasa basi, hatuna budi kutahadhari kabla ya hatari, na hapa muhimu ni kufanya vipimo vya mara kwa mara, kuzingatia lishe bora na kufanya mazoezi.
Unaweza panda kwa stairs, kama tuseme unafanya kazi kwenye kuna floors, several floors, unaweza panda kwa stairs ama unaweza tembea. Kama unatumia matatu kuenda nyumbani, badala ya kushuka, unashuka stage moja kabla ya kwenye unafika, kwenye unaishi, alafu hiyo njia nyingine unatembea, na ukitembea unafanya hii kutembea tunaita brisk walking, kwa sababu exercise si beneficial, haiwezi kukusaidia not unless inakusaidia kupunguza ratili.
Na pindi mtu anapoona dalili kama vile uvimbe au kuongezeka kwa unene wa ngozi kwenye kwapa au titi, umajimaji unaotoka kwenye chuchu ambao si maziwa, mabadiliko ya rangi au ngozi ya titi na chuchu inayowasha kila wakati, asisite kumwona daktari, kwani ni ishara kwamba kuna tatizo na linastahili kushughulikiwa haraka iwezekanavyo.